Ningetaka kufahamu kuna hawa watu watatu naweza waita big three. Kuna Edwin Sifuna, kuna Babu, alafu kuna Winnie Odinga. Na the way tumeona juzi watu wameweza kuwakubali sana. Unadhani sasa kutakuwa na positivity ya ukamilifu sana wa ODM?
Ehe. Chama cha ODM sasa hivi liko katika mkono wa Winnie Odinga. Na nataka niambie nchi ya kwamba certificate ya ODM iko na Mama Ida Odinga, na msifikirie ya kwamba ati rais amefanya appointment ya Winnie Odinga kama a permanent ambassador to the UN, ya kwamba sasa atafanya ile kitu ambayo Rais William Ruto anataka. Mimi nataka niseme hivi, Winnie Odinga has entrusted Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo, Winnie Odinga, Caleb Amisi and the like-minded politicians, the youthful Turks, to take over the leadership and reins of ODM. Wale ambao wanafuata Oburu Odinga wamepotea. Juzi tulikuwa pale KICC na nafikiri uliona pale kama nilikuwa pale kama delegate pale, tulienda kuona ile vitimbi ambayo Oketch Salah alikuwa anafanya pale. Tukangoja Oketch Salah akakuja na alivalisha watu ati sare ya orange imechanganywa na yellow, alafu iko na picha ya Mheshimiwa William Ruto na mzee Raila Amolo Odinga. Sasa sisi tulikuwa tunashangaa hii ni mambo gani inaendelea, kwa sababu akafika pale around 6, akafika pale akajaribu kuongea, akaita kijana ya Oburu Odinga akakuja pale akasema, "Mimi nimeleta salamu ya baba ati Oburu Odinga." Watu wanashout Babu Owino, unasikia tu crowd Babu Owino anasema nimeleta salamu Babu Owino, anajaribu kuongea Babu Owino. Sasa mimi nashangaa hawa watu influence yao, stake yao kwa siasa iko wapi? Kwa sababu anaandaa mkutano, tujakataa, tumealikwa, tumeenda, lakini wale watu ambao wameingia kwa hiyo mkutano wanaimba wimbo za vijana kama Babu Owino, Edwin Sifuna. Sasa mimi nashangaa hawa watu wataweza aje kunegotiate na Mheshimiwa William Ruto ati sasa alete kura kule Nyanza. Me, I want to tell the people of Luo Nyanza. I am from Luo Nyanza and I'm from Siaya.